Hatimaye Zuchu ameweza kutoa neno baada ya mambo mengi siku hizi mbili tatu. Ilikuwa ni siku za moto sana, ni siku ambazo huko katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni jina la Zuchu, jina la mama yake na Diamond, lakini pia bila kulisahau jina aliyekuwa ex wa Diamond, pia mtangazaji kutokea pale Wasafi Media. Hapa tunamzungumzia mwanadada Aria. Kulikuwa na mambo mengi sana katika wiki hii, yameweza kuongelewa mambo mengi, tukaweza kuona Juma Lokole naye alitoka katika mitandao ya kijamii na kuweza kuongea, lakini pia Maimartha kama ilivyokuwa kawaida yake, Maimartha naye akashika nafasi yake kuweza kutoa ufafanuzi kwa mambo yote ambayo yanayoendelea pale katika familia ya Diamond. Sasa it is about time, ilikuwa ni kuhusiana na muda tu. Final kupitia ukurasa wa Snapchat, Zuchu ameweza kuweka Insta story ambayo ina ujumbe ndani wake. Ameweza kuweka pale snap story zile na kueleza ya kwamba ninachojua mimi napendwa sana, hayo mengine mimi hayanisumbui wala hayanistushi, nikipendwa na yeye inatosha. Zuchu akaishia hapo. Sasa akinipenda yeye inatosha, Zuchu anamaanisha kwamba hata asipopendwa na familia ya Diamond, yeye anapendwa na kijana wao, kwa sababu yeye hajaolewa na mama yake na Diamond, hajaolewa na dada yake Diamond Esma. Yeye anachojua anapendwa na mtu ambaye amemuoa Ziwale Lole. Hapa tunamzungumzia Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Imekuwa ni mara chache sana kwa Zuchu kuweza kujibu watu katika mitandao ya kijamii, na ukiona Zuchu anajibu basi ujue hicho kitu akijampendeza hata kidogo. So finally it is about time, ilikuwa ni swala la muda pale Zuchu kupitia ile page yake ya Snapchat ameweza kuweka snap story pale na kusema kwamba akipendwa na yeye tu inatosha, hataki upendo wa mtu mwingine yoyote. Huyo ni Zuchu. Baada ya maneno mengi kuongelewa na kina Maimartha, the final time Zuchu ameweza kutoa ufafanuzi wa masuala mazima juu ya mahusiano yake, lakini pia na familia ya mume wake Nasib Diamond Platnumz. Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu ili kwanza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.